Imani yangu kwamba uko vizuri na uko salama. Karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tumeendelea kufahamishana kadiri ambavyo siku zimekuwa zikienda, lakini kubwa zaidi, karibu ufahamie ama nikufahamishe yale ambayo yamechukua nafasi kwa zile ambazo huzifahamu. Na Simba wenyewe ni kwamba kwa wakati huu wamekuwa na utaratibu wa tofauti kidogo kuhusiana na wachezaji wake, na imekuwa na under 17 ama wachezaji wake ambao wako chini ya umri wa miaka 17 ambao wanawalelea, na mara nyingi mara kadhaa kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakimpandisha mchezaji mmoja mmoja. Cyprian aliweza kupandishwa na ni mshambuliaji, lakini uko utaratibu mwingine ambao unaendelea kufanyika ambao ni mzuri pia kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho Simba wamekuwa nacho kwa siku za hivi karibuni. Simba wameonesha utofauti kidogo kwenye soka la Tanzania, na tunaweza tukaona kia pale ambako wameweza kufanya uboreshaji, na ndiyo soka la kisasa linavyokwenda, na ulimwenguni kote pia yamekuwa haya yakifanyika, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa kuweza kupandisha wachezaji mbalimbali ambao mara kadhaa imekuwa ikifanyika na mataifa mbalimbali pale ambako umekuwa labda kipindi cha usajili haujafika, lakini unakuta kuna mchezaji ambaye yuko kwenye under 20, under 17 wamekuwa wakipewa nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya generation mpya ama next generation ambayo inapandishwa na kuweza kuingia kwenye timu ya wakubwa, na wanaendelea kuwa msaada mkubwa sana katika mashindano mbalimbali na kuisaidia timu kufika mahala husika. Una mashaka juu ya next generation ya Simba? Ondoa shaka, punguza hofu. Joseph Peter ni miongoni mwa kizazi kijacho cha mabingwa wa nchi wa Tanzania. Nazungumzia Simba Sports Club, na ni kijana anayetajwa kuwa miongoni mwa warithi wa namba upande wa Gadiel Michael pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, kwani ni miongoni mwa mabeki wa kushoto, yani nambari 3 ambayo imekuwa ya maana zaidi, yani Joseph Peter beki wa kushoto ambaye toka alipojiunga na klabu pendwa zaidi ya Afrika Mashariki na Kati ameendelea kudhihirisha kuwa Simba Sports Club haijakosea kumsajili na kumweka sehemu ya vijana tunaowalea, kwani Joseph Peter ameonyesha uwezo mkubwa sana wakati akiwa huko katika kikosi hicho cha under 17, kwani amefanya makubwa, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa sana. Joseph Peter amekuwa mchezaji muhimu, msaada mkubwa kwenye kikosi cha under 17 na under 20, akitimiza kwa 100% majukumu yake dimbani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuja kuwa warithi wa namba ya Gadiel Michael pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kwani kutokana na uwezo wake, namna ambavyo amekuwa msaada mkubwa kwenye kikosi hicho cha under 17, under 20, lakini pia kwenye timu ya taifa ya vijana ameendelea kuwa sehemu ya msaada mkubwa sana, na kwa siku za hivi karibuni pia hadi ikafikia sehemu kuweza kutajwa katika maeneo ama nafasi ya kuweza kuja kuwa mtu muhimu zaidi katika nafasi hiyo. Baadhi ya wanasimba pia wameshauriwa kuja ama kwenda kutazama michezo inayohusisha vijana hao kwa ajili ya kuweza kujishuhudia, lakini pia kujidhihirishia uwezo wa vijana hao. Nazungumzia kina Joseph Peter na wenzake mbalimbali ambao wameendelea kuwa sehemu muhimu ya kikosi hicho cha Simba Youth ama Simba Under 17 na Under 20, ambao kiasi kikubwa kumekuwa na uwezekano mkubwa baadhi ya wachezaji kufanya vizuri zaidi na hadi kufikia Simba kupitia uongozi wake kudai kwamba huende ikawapa nafasi wakaweza kuonekana pia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara pale ambako kutakuwa na uhitajio, lakini pia kutakuwa na ulazima kuweza kufanya hivyo kadiri ambavyo siku zitakuwa zikisogea, kwani wameweza pia kuonyesha kwamba wao pia wanaweza katika mashindano mbalimbali ambao wamekuwa wakipewa nafasi ama ambao wamekuwa wakikutana na timu zingine mbalimbali ambazo zipo, na wanachokifahamu ni kwamba Simba wana Simba A na Simba B, na wao ndo Simba B ambao kwa kiasi kikubwa wameendelea kuonyesha kile ama thamani ya kile ambacho wanacho kwenye miguu yao, lakini pia kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo kwa siku za hivi karibuni imeweza kupamba moto pia kwa sababu ya namna ambavyo kumekuwa na mchanganyiko, maelewano, lakini pia mashindano mbalimbali ambayo yamekuwa ikiwahusisha ama ikihusisha vijana hao ambao wameendelea kuwemo. Lakini kubwa zaidi pia ni kuhusiana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao umeendelea kutumika kama sehemu pia ya msaada mkubwa wa kuweza kutambua nani anafanya nini, nani anatengeneza nini. Hii ndo system ya soka la kisasa, kwani kumekuwemo na maelewano ya pande zote kwa kiasi kikubwa, yakionyesha nguvu iliyopo ya baina ya wachezaji hao, lakini pia wanavyowatazama kaka zao namna wanavyocheza, lakini pia wanaona namna gani hata umri pia wa vijana, kwa maana kwamba ukiangalia kwa sasa hivi Simba kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanakipiga, lakini bado onekana umri wao ni kama unaelekea ukingoni hivi. Lakini kwa hilo ni kwamba Simba hawana wasiwasi na hazina yao ya vijana walioweza kuwalea kunako under 17, under 20, kwa sababu ya aina ya kikosi walichonacho, aina ya wachezaji walionao katika mazingira hayo ambako wameweza kuwa sehemu ya mjumuiko mkubwa wa mwendelezo wa vijana mbalimbali ambao wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huenda Simba wakageuka kuwa timu yenye mtaji mkubwa ya vijana ambao wakaja kuwa msaada mkubwa na waandamizi pia katika klabu hiyo mbalimbali, klabu mbalimbali, lakini pia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani uzalendo mara kadhaa hutengenezwa ama huja kwa ule umoja wa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana, mmekuwa mkikuzwa. Sababu ukiangalia mtu kama Jonas Gerard Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao tuseme kama wamesalia salia hivi kwenye wale waandamizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa, ni wale ambao typically kwamba wametokea hapo katika Simba B, na ukiangalia hata namna yao ya kucheza, ushirikiano wao na wenzake, uhamasishaji uwanjani, ile nguvu ya pamoja, mara kadhaa inaweza ikakudhihirishia kile ambacho Jonas Gerard Mkude amekuwa kikifanya kwa siku za hivi karibuni. Sio jambo la kila mmoja, kwa maana kwamba ni jambo la waandamizi, wale watu ambao ni dai players kwa upande wa timu. Hata unapoelekea kwenye mashindano ya kimataifa unakuwa na wachezaji ambao kwenye timu ni waandamizi, na hii system imekuwa ikitumika na Uingereza kwenye club za Manchester, lakini pia Real de Madrid kule Spain. Ni miongoni mwa mataifa mbalimbali, lakini pia timu ambazo kwangu mimi nimeshuhudia ya moja kwa moja yakiwa yanafanyika kuweza kuwaibua vijana katika ngazi hizi za chini. Cyprian kwa upande wa Simba tayari ameshakwisha kupandishwa, ni mshambuliaji, alitambulishwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kumpandisha moja kwa moja katika kikosi B cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia alionyesha ama kwamba ni kijana ambaye ameonyesha kwa ukweli kwamba anaweza mpaka unapewa nafasi hii ya walau kuweza kuwa sehemu ya mjumuiko wa kikosi hicho, kwa maana kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wamefanyiwa utambulisho anaitwa ni mshambuliaji anaitwa Cyprian Mpenye, ambaye pia amepandishwa kutoka kwa kikosi cha kwenye kikosi cha wakubwa kutoka Simba B, na alianzia bench pia mara kadhaa, lakini pia amekuwa akijumuika na wenzake hao wakubwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo huenda siku moja tukamshuhudia akikipiga pia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mashindano mengine yakiwemo haya Sport Pesa na mengine mbali mbali. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na uzalendo, ndilo ambalo mimi naliona kwamba kama Simba atafanikiwa ku maintain ama kukaa humu, yani kwenye kuhakikisha kwamba vijana wao kupitia Simba B ndio ambao wanaendelea kuziba mapengo ya baadhi ya wachezaji wao waandamizi, nikizungumzia kina Mkude, lakini pia kina Nyoni, watu ambao wanaonekana kuelekea ukingoni kwenye umri wao kwa namna ambavyo kadiri siku zinavyokwenda. Lakini soka pia unajua, ili uendelee ku maintain kwenye kiwango chako lazima uhakikishe kwamba unacheza kwa ule muda ambao umejiwekea, kwa maana kwamba labda ulifikia miaka 40 mwisho hapo, miaka 35 mwisho hapo, na hasa kutokana na mazingira ya viwanja vyetu vya Afrika Mashariki, Tanzania na maeneo mbalimbali, kwani mara kadhaa huweza kusababisha pia mtu kuweza kuishiwa mapema kwa sababu ya aina ya mazingira, yani environment, viwanja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yote kwa yote niseme niwatakie kila la heri Simba kwenye hii system yao ya kuwaamini hawa vijana kwenye Simba B, Kwa huyu Joseph Peter ambaye ameweza kutajwa na ni beki anayecheza kushoto nambari 3. Kwa hiyo watu ambao watapata warithi pia mapema ni pamoja na Gadiel Michael na Mohamed Hussein Tshabalala. Huenda wakageuka kuwa msaada mkubwa kwa sababu ya imani ambayo tayari wanasimba wameshakwisha kuanza kuwapa ama kuwaekea kupitia imani ambayo uongozi wa Simba umekuwa ukionyesha baada ya kuweka kwenye kurasa zao mbalimbali za kijamii, ili kuwa sehemu pia ya watu kuwafahamu, ili siku labda akipandishwa tuwe ni uhakika tunakujihakikishia kuhusiana na uwezo wake, lakini pia kumwamini na kumpa sapoti. Kenzi 77 anasema fanyeni maskauti mpate wachezaji wazuri bana, kiukweli kwenye timu ya vijana tuna vijana wengi zaidi. Lakini huyu anaitwa Hazaf Faredrick anasema kama ni mzuri na shauri aanze kuzoeshwa timu kubwa. Lakini pia anaitwa Salim Yusuf Yahu anasema safi sana, chezeni vijana na mwape nafasi. Anaitwa Sikoni Joseph anasema huyo ndo dogo mzuri sana, Mungu amlinde kwa husda za dunia hii. Lakini anaitwa Fredi Mkumbo anasema tunaomba kujua msimamo wa ligi yenu, yani Simba Youth wale vijana. Anaitwa Mimo anasema admin fanyeni na hii verified timu kubwa, mambo makubwa ya kisasa. Hereni Kiniko anasema kabisa Simba inaanzia huko. Lakini mwingine anaitwa Deni Deo Shaya anasema hii ndio maana ya timu kubwa. Lakini pia mwingine anaitwa Kinda Makindamba TZ anasema ni vizuri kuwa na vijana wetu wenye uwezo wa kucheza katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo yote kwa yote inaonekana watu kukubaliana na system hiyo, lakini pia mwenendo huo, namna ambavyo Simba wameanza kutengeneza hayo mazingira kwa ajili ya vijana wao. Anazungumzia wale Simba Youth under 17, lakini under 20, lakini pia siku za hapa karibuni pia kumetajwa kuanzishwa kwa academy. Kwa hiyo huenda tukashuhudia pia mabadiliko makubwa kwenye soka letu la Afrika Mashariki, lakini pia Tanzania kwa ujumla kupitia VPL la Vodacom Premier League. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine katika uchambuzi wa kina wa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi, hakikisha una subscribe, bonyeza alama kengele, acha maoni yako kwa kile ambacho umekisikia kutoka hapa na sio vinginevyo.